Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hapo utapata drama zote za town, drama za wasanii. Basi hakikisha una subscribe kama bado, ili kuwa karibu kupata notification zote ambazo tunazidondosha ndani ya chaneli hii ya Mtoto Media. Anyway, Diamond Platnumz nakuletea kwenu pamoja na Tanasha Donna Oketch. Nataka niweke mambo yawe sawa sawa kwa sababu kwa kipindi cha hivi karibuni tunaona timu Zari walikuwa wako juu sana. Sasa Tanasha Donna au team Tanasha au Tanasha Donna Gang, mnaweza mkapiga kelele katika comment section. Anyway, bila kupoteza wakati nipo hapa kukuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji unayefuatilia habari zote za wasanii ndani ya chaneli hii, utakuwa unapata drama zote. Sasa leo ndipo pale nchini Kenya 254, nakutana pale na Tanasha Donna Oketch. Mwanadada huyu ni mrembo, mpole na pia asiye na makuu, asiye na shobo, na pia ni mwanamke naweza nikamuita superwoman. Sasa alipaweza kupata bahati kubwa sana, na moja ya vitu ambavyo vinamfanya Diamond awezidi kuchanganyikiwa ni jinsi nyota ya Tanasha inavyong'aa. Unaona inavyong'aa. Lakini pia licha ya hivyo tunaona Diamond pamoja na Tanasha waliwahi kufanya kazi moja, wimbo mmoja unaenda kwa jina la Gere, ambao uliweza kumpa jina kubwa sana Tanasha. All the way from 254 Kenya. Nyimbo ya Gere ilikuwa moja ya ngoma kali sana. Lakini sina maana au update ilikuwa inaelekea huko, lakini sasa ni kwamba Diamond ni kwamba ameweza kufanikiwa kwa 100% katika moyo wa Tanasha, na ni kitu ambacho ye Diamond anatoa tu maagizo tu kwamba ni kitu gani kifanyike, ni kitu gani kisifanyike. Sasa inaonekana Diamond na Tanasha kwa muda mrefu sasa mambo yamezidi kuwa mengi, lakini inaonekana wazi shairi ni kwamba Diamond na Tanasha wanaweza kufanya kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawawezi kukiamini. Nakumbuka mwaka jana Diamond alisema kwamba ataoa, lakini ukiacha mbali na hivyo hata mwaka juzi hivyo hivyo. Lakini kwa mwaka huu 2021 mambo yalikuwa mengi sana, na tunaona Diamond alisema kwamba ilishindikana kufunga ndoa na mwanamke huyo, na anasema kwamba ni mzuri sana, ni mzuri mno, na inaonekana wazi kabisa kwamba ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo rekodi ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond, yani rekodi ukiangalia background story ya Tanasha Donna Oketch kidogo haina makwasukwasu kama hawa wengine ambao tunaona anaweza kapasha kiporo na Majizo, huyu mwingine anaweza kapasha kiporo na P Square. Kwa hiyo tunaona Diamond kwa Tanasha kikweli hafurukuti. Sasa ukitaka kujua Diamond mapenzi yake kwa Tanasha, amekuwa mjanja sana siku hizi. Ameamua kumtumia mama yake ili kuwaonyesha wazi wazi kabisa watu kwamba kuna kitu ambacho Diamond anataka kukifanya. Sasa kwanza kabisa ni kwamba ye Diamond pamoja na Zari hajawahi kufanya kitu kama hiki. Ni kwamba Diamond hajawahi kutuma nauli ya mtoto yoyote kati ya Tiffah au Nillan akaja hapa Tanzania. Na pia baadaye Diamond pia akaelekea kule South Africa. Ni kitu ambacho Diamond alishindwa kufanya kwa sababu ashakufunguka kwamba Zari naye pia ana mahusiano yake huko. Na pia tunaona ni kwamba Diamond bado haamini kabisa kwamba wale watoto ni wa kwake. Japo Tiffah inaonekana ndo ana mapenzi naye sana tofauti na Nillan. Sasa ni kwamba Diamond mwaka jana aliweza kumbadilisha dini, yani jina Tanasha kutoka Tanasha kuwa Aisha, lakini pia hiyo ilikuwa ni mojawapo ya hatua za awali kwa ajili ya kuja kufunga ndoa. Sasa ni kwamba Diamond baada ya kufanya kitu kile kukapita ukimya mkubwa sana na watu wakashindwa kuelewa Diamond manake ndio umeshaahirisha tena au vipi? Maana uliahidi hivi lakini mwisho wa siku tunaona kama mambo hayaendi vizuri. Shida ni nini? Sasa ni kwamba Diamond inasemekana kwamba muda wowote kuanzia sasa hivi wanaenda kutoa mahari kule nchini Kenya. Ni kwa sababu inasemekana kwamba sasa hivi Tanasha hataki utani tena. Yale mapenzi ya kukaa pamoja na nini, sogea tuishi, no. Sasa hivi Diamond njoo utoe mahari ili tuweze kufanya kitu ambacho kesho na kesho kutwa wawe kama Jay-Z na Beyonce, au sio? Kwa Sababu wote ni wanamuziki na wote ni couple ambayo duniani imekuwa ni maarufu sana kutokana na wao kukaa kwa muda mrefu katika ndoa yao pasipo kuwepo na vitu vya pembeni pembeni. Sasa inaonekana Diamond kuanzia sasa hivi inawezekana kabisa atamtumia kakake Ricardo Momo pamoja na Uncle Shamte waweze kupeleka kule mahali, kwa sababu ni kitu tu cha faster na hakina process nyingi, kwa sababu tunaona process ya kwanza wameweza kufanikisha Tanasha kuwa Muislamu. Ni kitu ambacho watu wengi hawawezi kukinotice pengine labda kwa uchache, lakini ni kwamba Tanasha alikubali kuwa Muislamu kwa sababu inasemekana kwamba ndoa i karibu, na kama aliamua kubadilisha dini kwa ajili ya Diamond, maana yake amekubaliana na kila kitu anachozungumza Diamond kwamba yeye lazima atakuwa ni mke halali wa Diamond. Sasa Diamond alivyoenda kule nchini Kenya, inasemekana kwamba kuna mazungumzo au kuna kikao kilifanyika kwa ajili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakuwa kama walivyopanga. Lakini pia Diamond anatafuta engo fulani hivi ya kuliteka jiji la Afrika Mashariki. Anatafuta engo ambapo ataweza kupiga nyundo ambayo itaweza kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa sawa, kwa sababu tunaona msimamo wa Zari kwa Diamond unaonekana ni wa kusuasua sana, ingawa Diamond inasemekana anampenda Zari, lakini sasa shida ni kwamba Zari inaonekana hana msimamo. Leo naona yuko na P Squared, kesho namuona kuna Dark Stallion au Kiwi Bai, lakini pia tunamwona leo Hamisa Mobetto yupo na alikuwa na Diamond, kesho namuona yuko na Majizo, kesho kutwa inasemekana yuko na mtu fulani. Sasa ni vitu ambavyo Diamond anaangalia tu kwa jicho la tatu, anaona kabisa kwamba hapa hamna kitu, lakini akipiga jicho tu kwa Tanasha anaona kabisa hapa inabidi tu niweze kufanya, kwa sababu ukiangalia Hamisa Mobetto alikuwa ni anafichwa fichwa sana, ni alikuwa anafichwa kama vidonge vya nadhani utakuwa umenielewa. Lakini pia tunaona alikuwa anamficha sana Hamisa Mobetto mpaka ilipogundulika kwamba ana ujauzito, lakini mwisho wa siku ujauzito uliweza kuleta tafarani na mgogoro mkubwa sana, na haiwezi familia iweze kukubali kabisa, hapana. Hamisa Mobetto aweze kuolewa na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani. Mama Dangote hamkubali sana Hamisa Mobetto, lakini anyway waliweza kukutana na kuweza kupeana hug katika msiba. Lakini fact inabaki moja tu kwamba Tanasha ni mwanamke pekee ambaye aliweza kukubali kubadilisha dini kwa ajili ya Diamond. Ni mtu ambaye yuko honest sana kwa Diamond, na pia anamkubali sana Diamond, na pia anamsikiliza sana Diamond kwa sababu Naseeb Junior ndiye anayeunganisha. Kwa hiyo story ya hapa ni kwamba muda wowote, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifikiria lini Diamond anaoa, lini Diamond ataoa. Na yeye mwenyewe anasema kwamba mwaka hauwezi kuisha bila kuoa, lakini mwaka huu amekuwa kimya. Pengine inaweza kuwa ni surprise kubwa sana, na surprise hii kiukweli inawezekana ikawa ni moja ya vitu ambavyo Diamond anataka kufanya surprise, kitu ambacho kitafanya Afrika Mashariki yote hadi kule bondeni kwa Zari kwamba watu viroho vitawatoka na kiukweli itakuwa limewashuka. Lakini sasa Diamond anaamua sasa kuwa mjanja, kwa sababu anajua akifanya maamuzi hayo mapema basi kuna vitu fulani anakosa. Cha kwanza, hizi ndi bonus extra, ni kwamba Diamond pamoja na Zari kuna mgogoro wa watoto. Wale watoto bwana ni wameandikishwa bwana uraia wa South Africa, na kama wameandikishwa uraia wa South Africa, kuna baadhi ya vitu ambavyo endapo akioa basi atakosa haki yake ya msingi kuwaona hata watoto watakuwa ni mbinde. Na Diamond alishakusema kwamba ilikuwa ni mbinde sana kuongea na watoto mpaka anaamua sasa kuongea na mfanyakazi beki tatu kwa ajili ya kuongea na Tiffah au Nillan. Lakini sasa kama Diamond akiweza kumuoa Tanasha, kwanza kabisa ahakikishe wale watoto amewabadilisha uraia na kuwa wa Tanzania. Hapo ndo atakuwa amefaulu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumuma sana kumuona Tiffah yuko South Africa na pia ni raia wa kule, na yeye pia anatamani awe raia wa hapa, na ni kosa ambalo kiukweli Babu Tale anajilaumu sana kumshauri Diamond kwamba aweze kusaini wale watoto wawe wa kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond anaona kabisa akifanya kitu fulani basi inawezekana wale watoto ndio ikawa ndio mwisho kuwaona, na ma video call na mablock kama yote Kutokana na Zari kuonyesha kwamba atakuwa amechukia na Diamond atatumia nguvu nyingi sana kuonana na wanaye. Kwa hiyo Diamond sasa hivi anakuwa janja 50-50. Nikiweza kumuoa Tanasha na mapenzi kama yote anamuonyesha hapa, inawezekana hata kuongea na watoto ikawa ni mbinde kweli kweli, au sio? Kwa hiyo kama akiwa ni mbinde kweli kweli, basi itakuwa ni shida pia hata kuwabadilisha watoto kuwa raia wa Tanzania. Tayari ni raia wa South Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya Diamond kinamnyima raha sana kuweza kufanya maamuzi mengine. Lakini hiyo ndio update ya leo. Kama umekubali update hii na umeielewa, basi dondosha maoni yako katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.